Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Waumini, wagonjwa wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, nataka kuwatolea hadithi moja. Naona mmekasirika, wengine wamekunja uso, na si vizuri asubuhi kukunja uso, eh? Usipocheka asubuhi, jioni utalia. Sawa sawa. Kubwa kwa mwanadamu ni kuamini kwamba yeye ameletwa na Mungu. Allah ndiye aliyekuleta na Allah ndiye anatawala mambo yako yote. Na hii tiba ni sababu tu, lakini mponyaji nani? Allahu Akbar. Nafurahi kwa jibu hilo. Anayeponya ni Allah. Kwa hivyo mimi ninaamini ukiwa mcha Mungu hapo ulipo ni sehemu ya wewe kuipata tiba yako kwa Allah. Lakini ukiwa umekuja hapa na wewe huamini kwamba kuna Allah anakuona, pengine una nafasi ya nyuma ukamvuka mwenzako kwa kuwa una kifua au mjanja sana, hata ukitibiwa huponi, manake umedhulumu. Kinachotakikana ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Nawaomba tunyamaze jamani. Allah tabaraka wa taala anachotutaka asema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Lengo, una nafasi mzuri leo kukaa hapa, umeacha shughuli zote, basi hapo hapo ulipozungumza na Mola wako, zungumza na Allah, mtaje, sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wallahi huenda hiyo ikawa ndio sababu ya tiba yako. Hapo hapo ulipo msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Huenda ile Allahumma salli ala Muhammad ikawa ni sababu kwa kufanya ibada hiyo, Allah akakuondoshea matatizo yako. Wewe umeletwa na aliyekuleta yuwa kuona, lakini ukatumia kifua ikawa sababu ya kuzidi magonjwa yako. Kwa hivyo ni fursa, umeacha kazi, uko hapo ukisubiri, msabihi Allah, sema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Sisi Waislamu tuna mambo mengi tumefunzwa ya kheri. Ukifanya hivyo ni kama tajiri anayetoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuleta hizi adhkari kama hizi anaandikiwa anatoa sadaka, na sadaka ni moja katika kutibu watu. Twaambiwa tujitibu kwa sadaka zetu. Huna hela, basi hata kusema subhanallah huwezi. Hebu leo pengine uondoke hapa umemtaja Allah mara 1000, umemsalia Mtume mara 1000, Allah atakuwa na radhi na wewe, na itakuwa ni sababu twamuomba Allah kwa kumkumbuka yeye, na Allah atujalie ni wenye kuondokewa na matatizo yetu. Haya maisha ukitaka yawe mazuri ni neno moja tu duniani ulitumie, alhamdulillah. Neno la alhamdulillah, kumshukuru Allah, yafungua milango yote, kwa sababu Allah asema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishieni. Niwape hadithi moja, manake naona hapa kumekuwa na nguvu kazi nyingi kidogo, mutabasamu. Kuna familia ilikuwa na binti wawili, wakaamua wakaja watu kuposa. Yule baba nyumba ikapata bahati, wote wawili watakuolewa kwa wakati mmoja. Aliyekuja kuposa wa kwanza ni mtu ambaye afanya biashara. Zamani ilikuwa watu wakitumia vyombo vya udongo, si ndio? Mwavitaje? Vyungu sijui nini, sawa. Huyu kazi yake anachukua ule udongo anatengeneza vile vyombo, lakini ni vyombo vingi kwa sababu ndio biashara yake.
Kwa hivyo anakodisha shamba, ananunua, anaweka wafanyikazi, wanatengeneza zile, wanaziweka juani. Mwingine katika alokuja kuposa ni mtu ambaye analima lakini hana shamba, anakodisha, ananunua mbegu, anapanda. Sasa baada ya kuoa kwa mwaka mmoja, baba akasafiri kwenda kutembelea watoto wake, wale binti zake. Walipokwenda kutembelea, kilichofanyika, ule baba alikwenda kwa wa kwanza. Yule wa kwanza ilikuwa kazi yake kubwa ni ile ya vyombo vya udongo wameweka juani. Wakamkaribisha baba vizuri, bamkwe akakaribishwa kwa kila neema. Siku ya kuondoka aliwauliza, nipeni wasia wenu, mwataka nini? Binti alimwambia, omba Mungu muombee mume wangu mvua isinyeshe, kwa sababu vile vyombo viko juani. Mvua ikinyesha tutakuwa tumefilisika, hela zote tumetumia. Baba akasema sawa. Akamtembelea wa pili. Baada siku ya kuondoka akamwambia, mwasemaje? Asema, omba Mungu mvua inyeshe sana, manake tumepanda, twatarajia tupate kuvuna. Sasa baba angemwombea nani hapo? Sasa mababa hawa leo njai huyu. Hii jai kila mmoja akivuta kwake, sijui atamwombea nani. Aya, tukae. Baada ya hapo kilichofuatia, baba alirudi nyumbani. Mkewe akamuuliza, nipe habari ya watoto wangu. Akamwambia wako salama, ila wamenipa swali gumu. Mmoja asema nimwombee mvua isinyeshe ili vyombo vyake vya udongo vikauke, lakini mwingine asema niombee mvua ili shamba lao liweze kutoa mazao. Sasa mke wangu tungemwombea nani? Ina maana kwamba katika neema kuna atakayepata, kuna atakayefanya nini? Atakayekosa. Lakini la muhimu wote ni waseme nini? Alhamdulillah. Kwa hivyo maisha yetu yote yamebebwa na neno la alhamdulillah. Mimi nina imani kama alivyosema shekhe, ukajitolea pengine kumwona kuna bibi au mwa zaidi mbele yako, lakini namba yako iko mbele, ukampisha yeye kwanza, yaweza kuwa ni sababu Allah kukuponya wewe kwa ule ihsani na wema uliomfanyia mwenzako. Na huu ndio Uislamu, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, kile unachokipenda wewe ndio mpendelee mwenzako. Dawa zinatibu lakini haziponyi. Anayeponya ni nani? Wa idha maridtu fahuwa yashfini. Allah asema Ibrahim dua yake alizungumza katika maneno yake, na nikiugua si mwingine mwenye kuniponya isipokuwa nani? Allah. Mimi nataka tuwe makini hapa kwamba leo tuko na madaktari wa kututibu, tuna na mashehe wa kutuombea dua. Hawa hamtaki dua? Na mimi nina imani kazi ya dua yaweza kuwa kubwa kuliko ya nani? Ya daktari. Basi hebu tulieni tuombe dua kwa pamoja, Allah awaponye wagonjwa wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabban nas adhhib albas ishfihim ishfina anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas adhhib albas ishfina anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas adhhib albas ishfina anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama.
Bismillahi arqihim min kulli da'in ishfihim. Bismillahi arqihim min kulli da'in yashfihim. Bismillahi arqihim min kulli da'in yashfihim. Bismillahi arqihim min kulli da'in yashfihim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ashfihim. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimina ajma'in. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimina ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fi'la khairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin, wa idha aradta bi'ibadika fitna faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tumetanguliza maneno yetu kwa Allah, tusitoe sauti zetu zikawa juu ya dua yetu tuliyoomba kwa nani? Kwa Allah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.